Nayo. Kwanza hiyo siku nilishikwa na stress, nakumbuka nilikaa kwa hao hivi nikajiuliza, mazee, sasa wananitoaje?
Manze. Ungekula kwanza kama huyu jamaa.
Najiuliza mimi mbona wananitoa hii nchi? Naangalia kuna majamaa sijui za Maromania zimekaa hapa zinaombaomba pesa, ziko very useless.
Zinaombaomba.
Na mimi,
Ujamaa alishikanga moto na hizo na watu wa Syria venye walikujanga hiyo time. Watu wa Syria wanadungwa, wanadungwa. Huyu jamaa adungwi. Huyu jamaa
yeah.
Kimeturamba sisi, hiyo
ameshika
But hata mimi wase
kimeturamba.
moto.
nilikuwa najuana nao kabla nitoke kwa kambi, walikuwa na dungwa hadi wa Eritrea.
Uko like shit.
Oh, walikuwa na dongo. Kwanza walikuwa wanaita kongra. Oh, I got kongra.
Kila wiki.
Ah.
Alafu wa Eritrea unajua ni wase wanapenda mabash.
Aha.
Kila wiki walikuwa watengeneza mainjera manini, wana celebrate huo msee amepata kongra, anaenda, anakuja nakwambia, my brother, yours is coming.
Mse amepata. Shempa.
Elections ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 8 nakumbuka 2017. Tarehe 6, no, tarehe 8 mwezi wa 8 nimetoka mboka zangu hii, mboka ya usiku hii, nimerudi keja, makarao 15 wako hapo.
Kwa kejako.
Kwanza wife alikuwa home, mi nilikuwa mboka. Akanipigia tenje, "Kish, I don't know what's happening, but there's a lot of police here and they're looking for you."
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
So unasema ulikuwa unatoka job ya kwanza, ya pili, ya tatu, kulala unalala saa ngapi?
So kulala ndalala kama ni weekdays, kaa si weekendi, kama siendi kucheza kwa bukla, of course ndalala mapema. Juu ndaingia saa 6 nipige by saa 8 imeisha.
Okay.
Alafu saa 9 hivi, ama tuseme saa 9 naingia kwa bed, ndalala mpaka kitu kama 9 10.
Upige.
But sasa nikawahi tena mboka ingine. Mi nilikuwa nimeamua, si nakumbuka walisema unaweza fanya as much as you want.
Umefanya mboka smart.
Nikajiambianga niko na goal mbili in life saizi.
Okay.
Either nipate karatasi hapa ama nirudi home nikiwa na pake.
Yeah.
Yaani pake serious, unaona?
Yeah.
Na sasa nilikuwa nangoja bado majibu. So nikapata mboka ingine ya cruise ship. Unaona hizi ma cruise ship kama hii hata nenda One Love Cruise. Sasa ikifika, ilikuwa natoka Germany hadi Oslo.
Okay.
So ikifika tu hivi Oslo mnakimbia ndani, maboys wana nini? Vitanda.
Kutoa ma bed sheet, kutandika.
Tandika.
Wanatandika vitanda, mademu wana clean.
Clean. Okay.
So mkiingia mnapewa kila mtu room zake, kaa rooms kaa 23 hivi ama 20, unajua ina depend na how fast you are, how good you are.
Na hiyo kitu inakuanga kubwa.
Ni kubwa. But sasa mimi nilikuwa nimependa sana kujituma hizo maeneo. Juu hiyo job nayo ilikuwa inalipa vizuri pia sana sana.
Okay.
But sasa ujanja hapo ni usikuwe na kierere. Ukiwa na kierere venye wewe ni mnoma unaongezwa vitanda.
Okay. Ah.
Because sasa unajua wanataka efficiency. So hapo unafanya tu mdogo mdogo, unatandika vitanda zako hapo, alafu ukilemewa wanaleta wasee backup, inaisha.
Just,
So ile nilikuwa napiga narusha magazeti, nikimaliza naenda home na relax kidogo na lala hadi kaa 10, nakimbia teke tena hadi kwa boat. Juu boat ilikuwa inafika 11:30, ninafaa itoke within 2 hours irudi tena Germany.
Okay.
So nilikuwa na hizo mamboka. Pia nikapata mboka ya waiter na app fulani inaitwa Planday. Hiyo Planday ni unasema mashift zinawekwa, wewe unachagua nataka hii siku, nataka hii siku, nataka hii siku.
Okay. Unachagua. Sa hiyo ndio uzuri, hata mtu anaweza jipanga vifiti sana, unakuwa flexible sana.
Unaweza kuwa flexible. So mimi nilikuwa nashikanisha hizo ma random jobs, but nilikuwa nimejipeanga rule moja. Hakuna siku italala kama sijatengeneza hata 100.
Manze.
Angalau hata 100. Saa zingine juu kaa Planday unapata nika shift kadogo ka 2 hours.
Okay.
Unaona? Alafu pia kulikuwa na matips na DJ ndio nini, unless sasa tuseme nimebeat sana nataka kurelax. Ndio na relax. So anyway, wacha niharakisha kidogo. Tukafika base fulani sasa ni mimi nikapata majibu zangu za asylum.
Karibia mic.
Ile ya kwanza sasa ile.
Asela imefika sasa.
Mi sasa nilikuwa nishajua nimelia, nimejipea na mahopes huko niko na nini, nikajua mimi ya watu niwezi. Alafu hii nchi imenikubali, naongea lugha, juu lugha nayo nilikuwa naiongea viproper. Ai, nikajua mimi hata ni asset kwa hii nchi. Hata ule ameangalia kesi yangu ataona huyu jamaa ameintegrate nini nini nini.
Manze, ushakuwa integrated, yani ushaishika.
Nikaenda nikajipe moyo hapo. Kwa hao hapo nilikuwa naishi sasa na huyu boy anaitwa Richi. Nimetulia hapo, yeye alikuwa mboka, mimi niko kale ka break. Kuangalia results hivi, napata negative. Wa nikajiambia shit.
Roho huanguka. Pum.
Nikajua sasa hiki kimeumana.
Na option ya kuappeal.
Kuna option ya kuappeal.
Okay.
But sasa nilikuwa nasoma,
Reason walikunyima ilikuwa nini?
walisema wamefanya investigation wakaangalia wakaona Kenya iko very peaceful country.
Hakutakuwa na noma. Okay.
1, 2, We have a Norwegian embassy there and Norwegians working in Kenya. Hao wenyewe wakimbii kurudi home.
Wewe.
Wewe mwenyewe unasema ati unaogopa huko, na hata sisi watu wetu wako huko.
Mwenyeji. Mwenyeji aogopi.
Wakasema sorry but itabidi.
Lakini unajua kitu hawa lami waelewagi ni eti wako na Wanuru huko, lakini wanaishi pande za Kibombe. Sasa sisi watu tunaishi ghetto
Yeah.
Ghetto.
ni nini tofauti, hiyo ndo kitu hao waelewagi, so ni ngumu kuwa convince.
Ni hard sana.
Endelea.
So mi nikaona hivyo, alafu wakasema mko na serikali yenyu hapo iko stable, inaweza wasaidia hata in case of any, unajua, yani walikuwa na reasons zao, of course zilikuwa valid, to be honest.
Yeah.
Ni valid.
Mzee, mimi nitadiffer na hizo nini za serikali. Unajua serikali yetu waga inajipendekeza, lakini kwa ground vitu ni tofauti.
Vitu ni different.
Yeah, ni different.
2007 mi nakumbuka kulikuwa na ma IDP mpaka wa leo niko sure hawajai
Wako.
Hawajai kuwa
Hajaisaidiwa.
replaciwa,
compensated,
Na
hawajai kuwa compensated.
eh.
huyu jamaa anaenda kupatiana 20 mic kwa kila machacho, uko like
So
But sasa unaona hao wakikam kwa western world watakuonyesha, "Hey,
rada. Uko
kujipendekeza.
tulisaidia, hakuna
sawa.
Kumbe hao ndo wanaiba hiyo ganji.
shida, Kenya iko fiti," ndo wasipigwe masanction, eh.
Wanaiba hiyo ganji.
So hiyo ndo response walipata hao kutoka kwa gava, juu walicontact hadi gava ya Kenya, unajua kuna protocol, unajua hawa Europeans wako very thorough.
Inakuanga hivyo.
So wakasema, "Hey, so hatuoni grounds za kukudunga hii stuff, so itabidi umejitoa within 14 days.
14 days.
Prior to that you can appeal. Alafu ukiappeal unaweza endelea kukaa as we take the appeal sasa to the higher court."
Mpaka wasikize.
Unajua kuna ile court ya kwanza base, alafu ya pili.
Yeah. Högsta domstolen.
Nikasema nayo. Kwanza hiyo siku nilishikwa na stress, nakumbuka nilikaa kwa hao hivi nikajiuliza, mazee, sema nitoaje?
Manze. Ungekula kwanza kama huyu jamaa.
Najiuliza mimi mbona wanitoa hii nchi? Naangalia kuna majamaa sijui hizi Maromania zimekaa hapa zinaombaomba pesa, ziko very useless.
Zinaombaomba.
Na mimi
Huyu jamaa alishikanga moto na hizo na watu wa Syria venye walikujanga hiyo time. Watu wa Syria wanadungwa, wanadungwa. Huyu jamaa adungwi. Huyu jamaa
yeah.
Kimeturamba sisi, hiyo
ameshika
But hata mimi
kimeturamba.
moto.
wase nilikuwa najuana nao kabla nitoke kwa kambi, walikuwa na dungwa hadi wa Eritrea.
Uko like shit.
Oh, walikuwa na dungwa. Kwanza walikuwa wanaita kongra. Oh, I got kongra.
Niweka.
Kila wiki.
Alafu wa Eritrea unajua ni wase wanapenda mabash. Kila wiki walikuwa watengeza mainjera manini, wana celebrate huo msee amepata kongra, anaenda, anakuja nakwambia, "My brother, yours is coming."
Mzee amepata. Shempa.
Unajua, najipa moyo.
Alafu sasa stress imekupiga hiyo siku.
Mi nikapigwa hiyo. I think hata nilichoma machozi hiyo siku peke yangu kwa nyumba.
Manze.
Nikajiambia, jo, narudi Ngwaro.
Shit.
But nikasema at least nimetengeneza kitu kidogo. Nikajipa nguvu.
Hautoki bila yani.
Nikaenda nika appeal, nikapeleka kwa hiyo court of appeal. Sasa nikaongeza gia ya kazi sasa. Juu nilijua juu unapeagwa options moja, appeal mbili, una apply first application, ukipigwa negative, second negative, haina option, inabidi urudi mtaa.
Aha. So ni second and final yani.
Second and final. Sasa nikajua haya, lakini uzuri ilinitake one year kutoka ile time niliapply hadi nipewe hii decision. Juu sasa ilikuwa almost krisi tuseme. So unaona hiyo imeenda one year.
Ana one year, one year mtu anafanya vitu mob.
But nikajiambia, Kish, kuwa strong juu umekaa hapa legally, cause practically legally hujakuwa chini ya maji for one year.
Yeah.
Hakuna mahali in this world utaja pewa visa ya one year hivyo tu bila grounds.
Yeah.
Second, unatengeneza pake. Third, umejijenga kimaisha pia, yani unaangalia auko penye ulikuwa. Nikasema ina no hata wakinirudisha, wacha nirudisha, but wacha niongeze gia ya mboka.
Yeah.
Naweza kukata, nikuulize swali kwa sababu hiyo time, hizo time za kitambo, hiyo time ulikuja, ilikuwa kuna option ukiwapatia document ikikataa, ukikataa kupewa karatasi na story ya asylum, unaweza badilisha veg to working permit.
Sasa Norway inaga hiyo.
Norway wako na hiyo nini option?
Norway wanaga hiyo. Norway wako, nakwambia watu wengi wapendi Norway kwa nini? Wako very strict.
Okay.
Ukikuja useme ni hii, hauta change.
Unabaki na hiyo hadi mwisho.
Baki na hiyo.
Lakini sahii hata Sweden pia wameitoa.
Sasa hiyo wamekaza.
Juu unajua Sweden siku hizi ina copy Norway because wanaona the Norwegian model
Na Denmark.
Ina work.
ina work. In fact mimi hata sikuwa na hiyo knowledge juu nasikia ati hapo ungekuja ujiwashe alafu upate kajob kana kulipa 13K peke yake, wanakupea ati residency hadi permanent baadaye.
Unaweza baki. Okay.
Unarudi na nini ya job hiyo time.
Na mimi nilikuwa tengeneza almost 40K nikiwa Norway juu hizi mamboka zangu na waezi hata na dawa.
Imagine per month mtu ametoka Ungwaro anaingisha 400.
Yeah. Aya, alafu ujue rule ya Norway ni ndo upate hiyo work permit lazima upate job yenye umesomea. Tuseme hata ukikuja Norway umekuja kusomea maybe, unajua kuna shule za nini zinakuwaga mob sana za church kusomea sijui theology.
Lazima upate job within the field of theology. Hata ukapata kazi ya engineer ama ya daktari ama ya pilot, huwezi pewa pepa. Ile kitu umesomea ndo itakupea kazi peke yake, ndo itakupea
Ndo una
Okay.
What the hell?
documents.
Okay.
So mi nilikuwa na hizo mamboka, nimepewa hadi first job contract nini, but hawajali cause hawana shida ya nini ati ya workers.
Hawana shida ati ya do nini, si ati tunateseka.
Ama option ingine ya pili ikuwe very rare job yenye iwezi patikana in Norway. Sasa hiyo ni ngumu sana.
Ah, hiyo ni ngumu.
So wase wengi walikuwa napata nikaa wa Chinese juu Chinese restaurant, Mnorwegian anajua kupika Chinese food.
Yeah.
So kaa we ni Mchinese ungepata hiyo hope maybe ya kupata.
Okay.
Ni kitu unique yani.
Yeah, so Norway wako very very strategic na very smart kutoa manini wase mainvandrare.
Kuwachuja.
Kuwapunguza
So anyways, mi nikajua okay, jipe moyo, ingia round two, endelee na hustle. So nikaendelea na mboka zangu, nikaongeza hadi mamboka zingine sasa, unajua, na nikaendelea na maisha lakini sasa nilikuwa na ile in the back of my mind, naweza rudi home anytime, na wakikudunga ni 14 hours, 14 days.
Kuna anytime yani 14 days.
Yeah, so siku moja mpaka nikaamuaga, ah, ama niachana na hii Norway, wacha niende Ujeru.
Okay.
Kufika Ujeru nitafikaje? Nikafikiria juu sasa passport yangu si unajua iko hapa na magova, ndaendaje Ujeru?
Ah, yeah.
Juu nisikia Ujeru ni rahisi. Madam fulani hata ndo aliniambia na akaniconnect na boys fulani Mkameruni, nikae na yeye.
Okay.
Nikachukua nini, nikapaka mizigo, nikalipa, nikajiambia wacha niende na barabara ndo kunaga ati control bila PP.
bila PP.
Kumbe hata nilikuwaga blunder.
Lakini hiyo ndio noma juu unaingia border to border, kila mahali unasimama ni
Hiyo ndio, yeah. So ilikuwa itoke Oslo iende Sweden, Sweden iende Denmark, Denmark iende Germany.
France. Ah, jamaa na boat.
Unaona? Na bus
Basi.
Na bus.
Flixbus inaendanga.
Okay.
So nishabuy hadi tiko. Sasa the moment nafaa kuenda the next day, Richi akaniita kando akaniambia, juu by the way kitu ingine nilikuwa nimeweka hiyo kitu siri sana.
Okay.
Hakuna msee hata mmoja alikuwa anajua vako yangu isipokuwa Richi.
Anajua.
Juu Richi naye ni msee nilikuwa nimefungukia sana about my everything.
Inafaa hivyo. Inafaa hivyo manze.
Mabeste wangu so wote, hata wasee matatu tulikuwa nao wote, walikuwa jua mimi ni student, niliwaambia mimi ni student. Na wako wanajua story. Na kufa na hiyo story ya student kuruka.
Hivyo. Upate mtu ameenda amebanja juu nimesikia Mariba Mkenya anajua story yako, anapigia migra anawaambia huu jamaa ni hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Hizo tabia ziko sana hapa Stockholm.
Uko like shit,
Yeah, ziko.
Stockholm ziko sana watu kuchomeana wa Kenya.
kama umefanya hivyo ulambwe na shetani.
Yeah. Aya, so anyways, nikapack mizigo zangu nikachukua. Huyo jamaa akaniambia achana na hiyo basi, wacha ipotelee hiyo do. We book flight Oslo to Berlin direct 2 hours.
Okay.
Ah, nikasema by the way, wacha nifanye hivyo nimsikize. Yeye amekaa hapa sana. Yeye alikuwa amekujanga I think 2011 hii nchi.
Okay.
Ah, nilienda smooth kuruka. Nafika Berlin. Lakini nilifika hiyo airport nilitoka mbio. Nisisikie nimeambiwa excuse me. Anyway, nikafika Berlin. Buda, hiyo nchi mimi nilichukia. Unajua nimezoea Norway.
Yeah.
System nzuri, mshande, nini, life.
Kila kitu inafanya nini?
Nikaangalia Berlin hivi.
Ulikaa Berlin siku ngapi?
Nilikaa one month.
Okay, ukaingia Berlin.
Nikapiga beste yangu.
Ulikaaje? Lakini unajua ungejiwasha kwa sababu ungekuwa na ngori ya Dublin.
But huyo jamaa Mcameroon, yeye aliniambia mimi naweza kuhost only one month. After that itabidi je umejipanga juu mi unajua hata tujuani.
Ujisort.
Na niliagree na best yako ndakuhost but only one month. Siwezi enda zaidi ya hiyo.
Ulipata mtu mpoa. Very honest.
But alikuwa mfiti, alikuwa mfiti, alafu nzuri, lakini alikuwa ameshaweka rules. Mimi usinitegemee na kupea tu place ya kujiekelea, kiroma ni yako, fare ni zako nini, but unajua nilikuwa na do.
Na inabidi.
Nikamwambia hiyo hata si shida kabisa. In fact nilikuwa nafanya shope.
Pale pa kujiekelea ndo muhimu eh.
So yeah, nikaenda nikajiekeleaga hapo kwake, alafu nikapataga ka black job fulani kwa super, sijui kupanga manini. Alafu sasa unajua mshande ya Scandinavia na ya Germany ni different.
Different. Euro iko chini sana.
Hapo napigwa sijui euro kinde ama euro 8.
Imagine.
Ai, naangalia manze kama ile job yangu ya hoteli
Nyeusi lakini nyeusi.
Kutoka but still 80 80 bob.
ni ngeu. But still, aya, na najua mi nakumbuka in the back of my mind niko allowed ku work Norway legally, na ile ya wedo pekee inanipea 20, hiyo ni almost 22 euro.
Norway. Mbona
Na hii nimeenda kuweka mavitu kwa shelf napigwa 8 kinde.
Ukapiga haiwezi.
Nikasema mkaa mbaya mbaya, narudi hiyo Norway.
narudi.
Na sasa nimeamua narudi mtaa. By then nilikuwa nimeamua narudi mtaa, but before nirudi pake itakuwa imetoshana. Mi sikuwa nimeamua kuishigi mtaa. Nilikuwa nimesema pake ikiingia nirudi nayo mtaa immediately, ni apply visa ya US, nijifanye niko na travel history, niko na bank account na kaa poa, niingie US.
Watafute form. Ah, uende huko ubaki.
Sasa nikarudi Norway. Nikarudi hustle mode full 100, niko napiga hustle mbaya sana. Mimi sikuwa napatikana by the way. Sasa bado kwa maklabu unajua nilikuwa DJ.
Sasa nikiwa DJ kuna ka msupa fulani nilikuwa na aigi tu hivi. Unajua pia napenda kudinyana sana generally.
Hata nilikuwa nataka kukuuliza hii time yote kulikuwa kunaendaje, ama ulikuwa ukicheki mkono unaona acha haya
Inafaa
Ai, hapana, mimi naye.
mkono ifanye kazi yake.
Unajua kwa vida ya Jamaica ukianza uko kwa bedroom.
Yeah.
Alafu kwa bedroom kuna ile roll ya serviette, alafu
Unachoma.
kuna lotion hapo kando.
Ah, si. Ah, lakini mimi
Uko like huyu jamaa jana alikuwa na party ingine noma sana.
zi, mimi unajua mimi madem nao wagani, mi nimependa madem sana sana.
Na hiyo
So hata hiyo Norway, nimekula wadem sana. In fact hata nikiwa bado mahustle nilikuwa bado najituma sana juu hata juu in fact kuna I think nilikuwa mpaka nikaa na addiction niko nayo juu singeweza kulala kama sijapiga kitu.
Niko like ilala bila hujapita na moja.
Yeah. But sasa Norway inakuwaga ni very, si kama Sweden.
Shit. Okay.
Kupata mdenge Norway ni very easy.
Ni rahisi wako
Kwa hivyo usha notice kuna tofauti ya Sweden na Norway.
Ai, kubwa
Norway. Kubwa.
Sweden blunder.
kubwa. Unajua by the way, wacha niwaambie, Norwegian society ni very open in terms of that, si in terms of ati kubonga na ma strangers, but Norwegian ukienda out hata dem yuko kujia anakwambia ni aje nimekumark leo, na anapiga shughuli zake, na jioni anakaa na anakwambia ni aje tuzidi, na unaenda unapiga kitu vizuri, asubuhi anavaa anaenda na utaimuona tena.
Open. Okay. Najitoa na story yenyu imeisha hivyo.
Mzee, mi na
No strings attached.
Shida ya sasa hiyo ndio shida. Unaona hiyo shida ni gani? Ukitaka demo kutulia naye ni ngumu juu
Ni ngumu.
ngumu, wanataka tu kende.
unaona vile wanaume uwaga hadi na madem fulani mabeste wetu walikuwa tokaga south huko, walikuwa nakujanga wanasema ni aje tunakuja hii weekend Friday, Saturday, Sunday, tunataka tukuje mtukule alafu turudi.
Okay.
Mi naona nikihostiwa Norway.
Kuja yani tutoe kutu turudi.
Norway kaa ni nginyo nayo huwezi lala njaa.
Mzee,
Wallahi.
Yeah, so
mimi vile, ngoja nikukate kidogo nikukumbushe vile tuliingia hapa. Nakumbuka tukienda ile mboka ya msitu tulipeagwa warning.
Mkaambiwa.
Usiwahi dinyana na dem mlevi
Yeah, of course. Juu hiyo ni
na make sure umejua ako na miaka ngapi. Unajua hizo ndo vitu zilifanyaga hii mkono iliniokoa sana.
Ma high five.
Sasa hata nikwambie, unaona Norway nayo huwezi dinya dem kama si mlevi. Hiyo sasa ni opposite.
Lazima kuwe intoxicated.
Hapa tuliambiwa wanaamkaga, wanakugeuka,
Huko nayo wakugeuki.
Yeah,
wanapiga simu ni aje, huyu si mjui,
Hiyo sasa ndo uzuri.
sasa hiyo ndio uzuri, ni kitu
Huko
tumedinyana.
amezoea.
wakugeuki, wanajua, lakini na najuanga baadhi hata akianza unajua kuna ile pre-party Norway inaitagwa Nashville.
Okay.
Wakianza kuweka tei hivi, washajua leo nataka nigongwe. Yaani pombe yake akiwa sober ashajua. Na nakwambia mkienda hata bukla atakaa na akumark.
Leo
Akwambie buda leo ni wewe, na aende shughuli
Nikuulize,
unanibomoa.
zake. Na saa usiku unapata mpaka amekungojea.
Baadaye arudi.
Hata kama nilikuwa DJ, unapata amevaa kakoti hapo, amefukuzwa na mabouncer, amekungoja.
Anakungoja hapo nje.
Ah, umekaa maya, twende. Unaenda unapiga kitu.
Shit.
short mood short ama protection? Yani short mood short ni nyama kwa nyama.
Zote. Nilikuwa napiga ngoja pia nilikuwa na ujinga, nilikuwa nafikiria ni maybe nikipiga mtu ball naweza baki, lakini unajua dem naye kaa hataki kushika ball hawezi shika.
Wallahi.
Anaenda tu anatoa.
So nimepiga na hizo manyama kwa nyama.
Mzee, hizo marisk watu wamepigaga sana hapa.
Na ni ujinga tu, dem kama hataki.
Mtu wote ako Europe. By the way, nini Ujero nilisikia Ukede iko mob.
Dem anaenda na kupiga mapitu.
Yeah.
Ujero Ukede nilisikia iko wako na nini sana.
Uzuri Norway hakuna ukedi mob, lakini kitu iko ni inaitwa kaswende ama ni gani?
Makaswende zimejaa huku.
Kuchomeka.
Maklamidia.
Nilichomekaga bro.
Walai. Ulisikia tu umeanza kujikuna.
Hiyo si ile sijui inaitwa aje, inaitwa kaswende ni syphilis, eh?
Kuna syphilis, kuna chlamydia.
Si hizo mbaya mbaya.
Hepatitis B.
I think ni chlamydia.
Chlamydia ndio.
Hepatitis B ndio noma hapa.
Hepatitis B hiyo iponagi.
Hiyo ni noma.
Ni chlamydia nikidhania.
Chlamydia ndio. But ukiwa vaccinated, si ukipata vaccine ya
Sasa
Inategemea na miaka.
okay.
hiyo yangu ni ile ya kunyora. Buda unaenda kunyora. Acha, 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 acha.
Unasikia inawasha.
Ushaitandikwa nini?
Sina nakwambia ilinitandika.
Huko huko Norway?
Alafu ulijua ni dem gani amekupea?
Buda niliamka asubuhi. Juu nilimshtua tukaenda hata na yeye kwa nini?
Aha.
Kwa Vod Central.
Aha.
Alafu unapigwa shindano wengine mzee. Uchungu. But sasa hiyo kitu buda,
Ulifanywa ile test atu anaingiza kwa aha.
hawakufanya hiyo, unakojoa tu.
Mpaka unakunja uso.
Aha. Wewe una imagine kwa kasusu anaingiza hiyo pini hivi ndani.
But kwanza nikwambie buda, acha nikwambie hata iliingiza hiyo pin, lakini ile uchungu ya hiyo kitu, unajua kunyora ni natural.
Unanyora.
Sasa inatoaga nini maziwa ya yellow ama ya cream, alafu inafunika kashimo kadeki.
Okay.
So ndo ukojoe actually unakojoa lakini makojoo itoki.
Ah, inajifunga.
Sasa inafinyana hivi.
So ni lazima
Alafu inalipuka pa!
Zina spread kila mahali.
Hizo ni zile risk wanaume huchukua juu ya karatasi, mzee.
Alafu sasa mbaya zaidi ni umbao. Kumbao.
Ni kama mtu ametai
Ai, alafu unajua kumbao nayo inakujanga saa zingine inaga adabu.
Inawasha pia.
asubuhi.
Asubuhi lazima umembao walai.
Hata asubuhi, hata kwa basi unaweza kaa hivi siku umembao.
Ah, mi sijaimbao kwa basi.
Haujaimbao anytime
Ujai mbao hivyo?
Sijaimbao kwa basi.
msee.
Ai, mimi hadi leo kwa ndege nimembao sana.
I don't know.
Msee, madhara mi nimembao kwa basi siku fulani.
I don't know. Mi sijaimbao kwa ndege, kwa basi, kwa train.
Nashangaa nikishuka nitashuka aje.
Akili yangu na nimeitoa huko.
Mimi sasa nakuwaga na ujinga, sijui naweza mbao tu anywhere tu. Na si ati hata ni ati ni kitu nimeona. Kama leo nilikuwa nimerelax kwa basi, kwa ndege hivi. Kidogo kidogo nasikia nimembao mpaka na unaibika hadi mpaka unaanza kufuni.
Kumbe uzuri siko peke yangu jo. Nilikuwa dhani siko normal nini.
Ah, muko normal.
Ah, we, si tuko
Ai, kwa
Hey.
active.
comments tuambieni wanaume nyumba mbao.
I don't know.
Sindio? Kumbao ni normal msee.
Ah, muko normal.
Hebu jichunguze.
Ai, mimi ya kumbao yangu inakujanga through anytime. Hadi saa zingine za kuaibisha.
Mimi ile niko sure nikiwa asubuhi kwa jake nikirauka, hiyo naye lazima nikuwe niko paha.
Lazima of course asubuhi.
Mi ama hata saa zingine hata nikiwa daro, niko system, saa hizo mnasoma vibaya sana. Unasikia tu umembao tu, alafu kwanza nakumbuka hadi nikiwa
Umembao. Bedhe hata mi ofe nimekaa hivi tu kwa meeting nasikia nimembao, nashangaa sasa nimembao juu ya nini?
una mbao ya nini? Hata hii ina make sense.
It makes sense.
Sasa imagine hiyo kumbao ni very painful kama uko na hiyo kitu. Na unajua sasa mimi ni mtu wa kumbao mbao plus kunyora, buda niliumia hiyo time.
Shit.
Hiyo gonjwa usiitamani.
Ilichukua how long ndio hizo mavitu ziishe?
Inaanganga tu ka 3 days, haikaagi sana.
But 3 days of hell.
Unasikia vile anajiita, unasikia vile mzee anajiita ati yeye ni mzee wa kumbaombao.
Asema Mr. Mbao Bao.
Anyway, nilikuwa nasemaje? Nilikuwa sema hata nirudi kwa story tusipotee.
Oh yeah.
So mi Norway, alafu Norway sikuwahi struggle na madem kusema ukweli.
Madem.
Alafu saa shida nilikuwa na ujinga fulani. Anyway, unajua mimi nilikuwa mgeni na mimi waambia wasee wengi wageni wanakam, tunakuja na mentality ati tunataka kudinya wazungu.
Of course.
So mimi nilikuwa sidinyangi ati wa Afrika.
Ai.
Hiyo ni ujinga ingine nilikuwa nayo kubwa sana. But siku hizi hata nimekuwa opposite.
Ukataka tuma.
Siku hizi sidinyangi wa lami.
Wala.
So anyway, nimekam nikasize huo mdem. Mdem pia alikuwa amenisize. Of course kama kawa mnaenda mnapigana na mna.
Story naishi.
Alafu sasa nikapatanga huyu mdem FB. Nikamuinboxing, nikaanza kuchat na yeye nini, tukaanza kusikizana tu hapo mdogo mdogo. So tukaanza, huyu mdenge sasa alikuwa student, alikuwa anasoma nursing.
Okay. But ni wa huko.
Sasa ikafika ni wa huko. But sasa hakuwa mboka, alikuwa anachukua hizi ma CSN.
Okay.
Alafu sasa ikabidi amepelekwa attachment sijui wapi na CSN haitoshi.
Nursing course poa.
Ni poa sana lakini ukistudy bado umesota sota. So mdange, mimi hadi nilikuwa mdunga maganji.
Okay.
Akashangaa huu black man, yani yeye ndo anadunga maganji.
Naje anani support.
Juu mimi nilikuwa naingia mboka, nilikuwa na do by the I think nilikuwa make almost 50K. Nampiga hadi salasa namwambia ni aje, wacha hii kusukume kwanza.
Unamuonyesha. Walai.
Huyu dem akanitambua na mimi nilikuwa nimemtambua pia nini.
Salasa Crowns.
Mzee investment.
Bana. But huyo mimi nilikuwa tu nimemlike tu na yeye alikuwa amenilike.
Umdem.
Huyu jamaa belong to Stingy Men Association.
Umdem.
Asi niko
We huko huko.
Umse sasa ndo the real definition of African man. Unajua African man ni kuambia
Omera yawa.
mimi ile kitu sipendi.
bas.
Omera yawa.
Omera ya tell me how much is your rent?
Unaona mimi kile sipendi ni nini? Demo kuniomba do. Mimi ukiniomba do buda mimi ni mstingy mbaya.
Yeah.
Hiyo sikudungangi.
Yani inafaa itoke kwako, yani natural.
Natakaga mimi nione yenyewe kuna venye unahitaji kubuy stuff fulani na unaumia.
Una deserve.
Kama huyo dem sasa hiyo time alikuwa na shida ya hizo marent manini na niko capable, mbona nisimdunge?
Yeah, bora usimsuia.
Unaona?
Madem mmesikia, Kish usimuitishe pesa. We cheza karata yako vizuri.
Usijaribu mimi ndakunyima.
Wetu mwambie mashida, mwambie aki mtoto hajakula.
Ndakunyima tu. Hata usiniambie, mimi nijionee.
Usimwambie ajione. We mpe, we
Ukiniambia mtoto hajakula ndakuuliza nilikuwa na wewe ukimzaa.
We muinvite accommodation mpatie, umuonyeshe mashida.
mpatie viti.
Na unipee fiti.
Endelea jo mazee, tusisahau.
Anyway, huyu dem tukapendana na yeye tu hivyo. Alafu tukadecide ni aje, si tuko tu pamoja, tuko pamoja, tukaanza kudate hizo miezi kadhaa.
Okay.
Alafu akienda kugraduate, sasa hapa ndio mambo ilichemka. Akienda kugraduate ilikuwa June. July akapata offer Sweden, job offer Sweden. Unaona? Juu yeye hakuwa anapenda Norway juu alikuwa sema Norway ni watiaji, hawapendi ma foreigners nini, alikuwa very much against your system. So alikuwa amesema anataka alikuwa anaishi hapa kitambo actually.
Okay.
Alafu akarudi akaenda Sweden Norway, ni Norwegian.
Ni Mnorwegian?
Akarudi Norway kustudy, alafu sasa alikuwa anataka kurudi mboka huku.
Akarudi fanya job hapo.
So hiyo time tukadecide kukafunga man, tukadecide tufanye ndoa.
Okay.
Unaona uzuri pia ukipeana paper, gava inakupea ruhusa ya kuoana.
Juu wako na pipi yako, wanakuidentify.
Ukiwapatia documents zako, okay. Hizo ndio advantages.
Hiyo ndo advantage.
Sasa harusi ilikuwa big ama ile tu ya pale kwa DC ya?
Ah, ndogo tu, mdogo mdogo tu, tuko na mambo mob. Juu pia unajua wase in fact hawapendangi hizi mambo za si show kubwa, wedding bigibigi.
Ulilipa mahari?
Azizi, hakunaga mahari kulipa Norway.
Ulipiga introduction kwa wazazi?
Nilimeet mokoro wa kwake.
Mzee, hizi mambo za mahari ni za mambo za Waafrika.
Za ufala.
Za Afrika.
Umetoa dem kwa club, mzazi anakuambia 1 million. Unajua mali nimetoa msichana wako.
Maze.
Mzee, hapa jaribu date Mkongolese ama Mrwandese ama Murundi.
Utatoa.
Lazima ukanje.
Jaribu and then utakuja kuniambia.
Na haiwezi.
Oh, nasikia kuna endelea jo mazee nisikukate.
So huu Mnorwegian wangu huyu sasa tukasikizana na yeye, tukadecide kuoana. Nakumbuka vizuri.
Ngoja, ulipiga magoti yani will you uli propose aje?
Si nilipropose. I think nilipropose actually.
Helicopter, will you marry me?
Ah, ile tu mdogo mdogo tu nini,
Hey.
Hizo proposal nimeziona mingi hapa, lakini
tukasikizana.
Ni ama.
mpaka wa leo nangoja harusi. Endelea.
So ngoja tafika hadi hapo, kuna ingine inakam.
Mimi nataka nikipropose, ni propose hiyo design ya helicopter ndo nisihitaji kupiga magoti.
Anyway,
Juu sitaki kupiga magoti.
hii pod inatoka lini?
Hii pod itatoka in 2-3 days.
2-3 days. Okay. Wase waende kwa YouTube yangu, hii pod ikitoka muone kitu iko hapo sasa next.
Weno. Okay.
Anyway, hapo tuendelee. So huyu mdangea nikamproposia akakubali. Tarehe 7/7, unakumbuka 7/7 ile?
Yeah.
Nakumbukanga vizuri sana. Sasa hii ni 2017, kumbuka, nimesahau kuambia timeline. Juu 2016 kimeumana.
Yeah.
So nimetry kwenda Ujeru Januari.
Umenyimwa ya kwanza.
Unaona? Nikapigwa na hiyo kunibamba, nikarudi tena Norway.
2017 sasa.
So nikaendelea na life nini nini, udj wangu, hizi mamboka zangu zote, nikapata na huyu mdenge
So mdenge umepatana naye which month?
Feb tu tuseme vile tu nilirudi.
Feb. Okay. Okay.
So tukadate ka Feb, March, April, May, June, July, 6 months tukaoana.
Wedding.
Unaona?
Prove and tell me. Yani 6 months nimekukubali sasa.
Tukasikizana, alikuwa mdenge mpoa sana hadi nini, oh, hiyo ilikuwa baadaye ndawaambia kile tulifanya.
Okay.
So anyway, tukasikizana, tukafunga ndoa 7/7 hiyo ya Tinghuse.
2017 07 07.
Yeah. Buda, ujue shetani ni mbaya ama ni mjinga ama ni mzuri pia. After one month, 8/8, exactly 8/8, Kenya kulikuwa na elections.
Okay.
Elections ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 8, nakumbuka 2017. Tarehe 6, no, tarehe 8 mwezi wa 8, nimetoka mboka zangu hii, mboka ya usiku hii, nimerudi Keja, makarao 15 wako hapo.
Kwa kejako.
Kwanza wife alikuwa home, mi nilikuwa mboka. Akanipigia tenje, "Kish, I don't know what's happening, but there's a lot of police here and they're looking for you."
What the hell?
Makarao 15 wanakujia
Nimefanya nini?
Namuuliza rada rada kwanza, ati wali surprise saa 9 usiku, wamesurprise, wakashanga hata
mtu mjamu.
What the hell?
siko home. Akabidi tu kumwambia nyewe tutafuta msee anaitwa hivi na hivi na hivi, ako wapi? Ah, mi nikasikia hivyo nikajua tu ngori yangu ndio hii imeivana sasa.
Ulikuwa umewadunga hiyo address ya hiyo jake? Okay.
Nilikuwa nimewadunga. So nikajua noma ni gani. Nikapigia Richi, best yangu ngware, nikamwambia, "I think kimeumana, so mi naweza zidi tu anytime, weka ukijua."
Makaratasi.
Akaniambia kuna vitu nilikuwa nazo huko kwake, akaniambia nipakie hizo vitu juu wase wakinidandia hivi sidhani wataniachilia tena.
Yeah, itabidi.
Akanisaidia kupakiza mavitu mbili tatu, madesk zangu nilikuwa nazo hapo. Aya, mi roju nikaenda mtaa, mpaka wako na picha profile, wakaniambia ule makara wawili ndio hao huku, wengine nyuma, naona wako plain clothes, civilian, wengine wamevaa uni.
Wanakujia.
Wakaniuliza, "You so and so?" Nikamwambia, "Yeah, ni mimi." Oh, nikamwambia, "Sasa we have orders to remove you from the country, so you'll be leaving within 24 hours, hata ndege yako iko ready."
What the hell?
Nikamwambia, "Okay, haina ngori, mi hata si mind, but nataka kujua si nyi upea msee 2 weeks, 14 days za kujipanga, juu nilikuwa na shift hata kesho yake, sasa ndaambiaje sonko?"
Yeah. Na pia ulikuwa umepata barua ya kukwambia hiyo nini ya pili, appeal imekuwa decline,
Akaniambia imerejectiwa z.
Imekataliwa.
imerejectiwa.
Hiyo ni weird.
Sasa hiyo ndo ilikuwa blunder.
Okay.
Aya, so actually sinakumbuka ile nini na renew every 6 months, nilikuwa nimeirenew 1st October, 1st August.
August. Na
Kwa hivyo ulikuwa fiti
Huyo jamaa
7 days after washakuja
bado.
after nimerenew, jamaa akaniangalia hivi, akaniuliza, "Are you sure you want to renew this?"
sasa.
Nikamwambia, "Eh." Ai, juu before inakuwaga unaenda wanaangalia, wanakuchange immediately. Hiyo ilichukua kaa 15 minutes. Nikashanga, mbona imekawia hivi?
Rada.
Ah, Nikadhani labda tu ni huwezi jua ni nini, protocols tu.
System ama kitu ya.
So hiyo usiku,
Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa inanikatia kwenda kubadilisha hizo maeleme. Saa zote tu ukiingia tu hiyo unajua tu
Uko na tension.
yeah.
anything can happen.
Can happen.
So huyu jamaa makarao amekaa ameniambia, wewe ulipata ile letter 14 days ago, tulikwambia uleave kwa kujitakia, ile ya willingly, umekataa kutoka, so now we have to take you by force, na tutakupatia hadi karao moja atakupeleka wadi hadi mtaani.
Unaweza. Hadi mtaani utakuwa na mtu wa kupiga riba na yeye kwa ndege.
Nikawambia mi sijaipata kitu kaa hiyo, na ningepata kitu kaa hiyo, in fact I'm very happy to go back home, mi sina no. Unaona? Wakaniambia okay, but are you willing to go ama tuanze furuje, unajua nini? Nikamwambia pana, fanyeni ije, wacha niende niambie msupa wangu juu hata sikuwa nimeingia kwa hao. Wakasema haina shida, ongea na msupa wako. Alikuwa analia hapo, amejam, mwambie sijui nini mnafanya. Haya, nikapack vitu, nikamwambia wewe relax tu, mambo simba. Nikapack vitu zangu. Nikamwambia sasa kuna vitu za maana sana lazima nichukue kwa Richi. Sasa alikuwa anaishi kaa 5 minutes 10 minutes away, Jundai ilikuwa hapo.
Okay.
Wakaniambia okay, we can make a consideration. Wakanipeleka hapo, nikachukua vitu zangu kwa Richi, wakanipeleka base fulani karibu na airport inaitagwa Tandem, ni kama jela mzee.
Kwa Okay. For VAR.
Sijui ka I think hapa Mashta pia kuna kama hiyo ya Sweden.
Migration, yeah, kunayo hapa.
Hapa master, lakini inakawori chini mtu mfiti kwa sababu
For VAR, yeah.
Sana.
Mtu mtrue sana.
hapa mtu akisikia unaenda kuchukua vitu kwake na makarao.
Ashazipax. Anajua hii Dex, acha huyu jamaa akienda hii Dex na ikinda saa hii.
Mtu akisikia unadanduliwa na unaishi kwake.
Yeah.
Huyo jamaa ni one in a million, big up Richie.
Hey, kila kitu ameinherit. Big up yourself, Richie, big up yourself.
Richie aliniokolea. Actually, kabla nirudi hapo nakumbuka the first time nilikamigi Oslo ndo nianze ku DJ, sikuwa hata na doo hata ya kuenda kwa Bukla.
Manze.
So nikaingizwa Bukla na ule boy wangu mwingine, na ilikuwa my first time kumeet Richie. Richie aliniangalia hivi akasoma rada. Juu tulikuwa Bukla na yeye unajua alikuwa mboka, alikuwa na dance anapiga ma Heineken.
Akajua huyu jamaa anasafa.
Jamaa alikam akaniangalia hivi na tujuani, akaniambia tumeintroduciwa sasa ile ya kwanza, akaniambia Kish mazee, nafurahi kukuona hapa, big up, hebu nisalimia hivi, akanipiga so. Unaona, yani kimwanaume hataki kukuaibisha, na akaachana nayo hivi, akaniambia piga bia, na akaenda.
Kiti. Chini ya maji.
Akarealize huyu jamaa yuko sawa.
Manze.
Unaona? Ai, mimi naye niko pabaya, bia gani? Nilienda nikachukua maji, nikaangalia Richie yuko, nikaambia huyu jamaa niekee maji na nini na kandimu, ikaelekea nikarangi na ice.
Ice. Hiyo so umeisunda.
Alafu nimeishika hivi ndo wasio, nikamwambia wazi jo. So
So unajua venye utaipigia hesabu baadaye.
nikaeka mbosho.
Hiyo ni
Hiyo mia ilisaidia wengine.
Juu unajua nilikuwa nafikiria hii ni fare yangu kutoka kwenye nimetoka kukaa. Sasa ni kama nilipia fare, alafu nipige kahaini hata siwezi lewa bia moja.
kurudi. Walai. Haikusaidii. Ni
Na
Ai.
makojoto.
labda uko njaa.
Anyway, tukarudi pale, so nikapelekwa Tandem.
Shit, aha.
Manze hiyo jela jo, ni jela real jela kabisa.
Alafu ni same kama huku nisikia huku mtu ananyang'anywa simu, unapatiwa kasimu kengine katululu.
Upewi kitu yote huko, wanakunyang'anya, wachukua kila kitu yenye uko nayo, wallet, kila kitu.
Wanachukua tu simu lakini hii.
But sasa kitu mbaya ni kabla uingie jela, wanakuambia utoe nguo zote. Mimi nashangaa, unajua kwanza niliambia we have to do a body search.
Wanakusearch. Uliambiwa iname ukohoe.
Nikasema sawa. Niliambiwa toa shati, natoa shati.
Uko na ujinga.
Nashangaa rada, okay, toa vest, kama ni vest uko nayo, okay. Nashangaa ni hivyo, wanakuambia sijui zunguka, haya toa trao.
Trao.
Natoa trao. Okay, haya acha nitoe.
Boxer.
Nimetoa trao. Kidogo kidogo toa box, ai.
Mzee. Kwani mko forex?
Buda rada. Anambia sorry, it's protocol. Namwambia aje, akaambia no, yo.
Nyi mko.
Nikasema sitabisha. Unajua nataka kukua on the good side of the law. Sitaki mambo mingi. Nimetoa ka boxer hapo manze, alafu kuna ni mandume mbili ziko hapo mahali, alafu uko kwa room peke yako, so wanaongea na ka speaker, kuna speaker wanaongelea hapa.
Aha, oh, shit.
Alafu wanakuambia utan kidogo kidogo tena imeisha. Inama nikao na denki.
Geuka. Kohoa.
Kwanza nakwambia uruke ruke juu mara tatu. Sasa hizo mjolo usinaina niko na ovyo.
Ndite waze. Alafu najua mjolo sasa inashirikingi, yani inaingianga huko ndani.
Hiyo kitu nilisikia imeni nini?
Ah, shit. Hiyo kitu ina
But wakasema kuna self feature weapons kwa rectum nini nini. After that nikavaa nguo zangu vizuri, buda nikaingia kwa hiyo jela.
sasa we
Wacha nikwambie jela za majuu.
Na kibombe.
Noma. Kwanza mnaenda kwa room ya kwanza, ni kitchen kai, kuna machine, coffee making machine, iko na cappuccino, iko na latte, iko na sijui nini, kuna ka fridge kako hapo na cold drinks, macoke, mafanta, manini.
Okay.
Haya, unapeleka kwa room yako, room yako iko na kitv pale, uko na bed, yani, hey, naangalia hii life jo.
Manze. Uko like shit, hapa naweza ishi.
Alafu mko allowed kila siku. Juu mimi nilikaa tu hiyo one night, the next day nilikuwa Already nideportiwe sasa.
Okay.
But within that, because walideport saa 9 usiku, so nili have the whole day hadi usiku wake the next day ndo niende.
The next day.
So kuna breaks after every like 2 hours, mnaambiwa mkitaka mnaweza toka nje mahali kukajua. Wasee wa masigara mpaka wanapewa, kila mtu anapewa sigara moja moja, sigara moja moja for free tu.
Pako. Okay. Aha.
Alafu mkirudi kuna maboard games. Nikaona iko fiti.
Mapool manini.
Nikapata na mraia fulani huko, sijui ametoka nchi gani hizo, ameniambia, "Hey, mi nimekaa hapa karibu 5 months juu nilishikwa." Hii ni nini na distort ama
Ni sound maybe ukinini.
1 2 1 2? Oh, iko sawa sasa. So huyu jamaa alikuwa ameshikwa but hakuwa na passport, but walikuwa wameamua huyu jamaa hawezi baki hapa. I think alicommit crime, so wanatry kukutesa uko hapo, lakini ni manze ni luxury kusema ukweli.
Okay.
Anyway,
But still unajua hata kama ni luxury hiyo kukaa tu hiyo base.
so long as una freedom.
Jela ni jela.
Mi nilikaa less than 24 hours na nilifeel it's the longest 24 hours of my life.
Freedom ni kitu longest 24 manze.
That's why nasema siwezi taka, hata kama ni luxury, siwezi taka kuwa prison hii country, because so long as msee amekwambia una freedom, hata hii keja yako ambayo huwezi toka, it's a big deal.
Ah, ni hivyo. Ni hivyo. Ni hata kama una kila kitu, TV nini haisaidii.
So anyway, sasa nilishukua hiyo masaa 9, nikaenda nikajiekelea kidogo. Saa 4 wakaniamsha, wakanifanyia ka interview hapo, kuniuliza rada nini nini. Mi nikamwambia mimi kusema kweli sikuwahi pataga hii decision.
Hiyo paper.
Wakaniletea decision na ndio hii inasema date imepita. Kuangalia address, unajua walituma wapi? Kwa Motak kwenye nilitoka last year.
Ah, na ulikuwa ushawaambia umetoka.
Nawaambia, okay, first of all, nyinyi mnajua, mkitaka kunideport mnajua penye naishi, hadi saa 9 mnakam, but decision mwezi tuma kwa hiyo address, mnatuma the wrong
Yeah. Mnakuja lakini kutuma address.
Makosa ni yao.
place.
Rada.
Makosa ni ya nani? Wakaona yenyewe hapo ina make sense, wakanipea hadi lawyer. Nikabanja na lawyer juu alikuwa amenipiga ban ya 5 years kukuja Europe.
What?
Lawyer akaenda aka argue kesi yangu, akasema yenyewe hapo ni nyinyi waka accept.
Nyinyi makosa ni yenyu.
Nikasema hadi nilikuwa kwa immigration nika renew passport, hii inaitwaje,
Yeah,
LMA.
LMA ile last week, na huo jamaa mbona hakusema anything ati, "Yo, wewe huwezi renew, umekuwa denied."
LMA. Yeah.
So wakareduce ban yangu from 5 years to one year.
What?
Wakaniambia, okay, makosa ni yetu.
Hata either wangeitoa yote juu makosa ni yao.
Lakini lazima wakupige juu pia ulikuja kuomba asylum, ndo wataki wase wazoee, unaona.
Ah. Na wali okay.
Wanapunguza hiyo rate ya asylum.
Alafu pia wakasema huu jamaa anaenda voluntary, juu waliniambia, "Do you want to be escorted all the way ama uko sawa?"
Mimi naenda solo.
Kaambia, "Please, mi niko sawa, hata si mind kuenda, unaona, hata sibishane na nyinyi."
Hiyo voluntary ni added advantage on your side.
Aya, alafu pia Norway wanakupiganga maganji za IOM, wanakupiganga sijui ngiri mbao.
Okay.
Swedish crown nini, Norwegian crowns.
Lakini I think but I think actually I'm wrong. Hiyo ni ikiwa voluntary unapigwa mbaula, wakikuforce upigwi yeni.
Okay.
So mi nikamwambia mi hata sitaki do yoyote, mi niko sawa juu nilikuwa nishatengeneza.
Yeah.
Alafu pia saizi kumbuka niko na mwifi, so sitaki kuchoma. So mi nikasema ni aje, niko fiti, mi nipelekeni tu zangu niende mtaa. Nikamwambia hata si need msee kunipeleka, but passport nayo upewi.
Okay.
Wanaiangalia, unaiona ndio hii passport yako, wanakuambia sasa wewe hii inaenda inapewa pilot.
Wanapea.
Okay.
Actually hata uingilii fine ile, unaona ile ni ya kawaida ya kwenda kwa ndege, unaingizwa VIP, wewe ndo the first to board.
Captain. Ah. Wanapelekwa straight. Manze.
So wananiingiza kwa barabara kengine hapo, passport control ni wewe peke yako, unapelekwa, unaingizwa kwa ndege iko empty, unaintroduce kwa piloti, unaambiwa ni aje, huu ni piloti yangu ilitoka hapa hadi Ujeru, ndo hii passport yako tumemdunga.
Yeah, ndo huyu. Hakikisha amefika.
Sasa hii utaipata wapi ukifika mtaa?
Mjeru.
Ujeru actually. So nikaambiwa, alafu nikaambiwa kuwa msee wa mwisho kutoka kwa hii ndege, ilikuwa Lufthansa.
Okay.
Nikaenda, unakaa sasa unakaa normal passenger juu hataki kukuaibisha.
Yeah.
So raia ya kawaida inakuja, wanakaa hapo nini. Sasa ikifika wenda wa mwisho, ukienda kushuka hivi na uingie Ujeru, makarao wengine wawili ndio hao.
Wamekungoja.
Amekungoja.
Yani hasa wanakuanga coordinated mbaya sana.
Mbaya, piloti anadunga karao pasipoti, alafu unaenda unaingia kwa ka holding room fulani hapo Germany, ile transit. After that wanakuchukua kutoka hapo wanakupeleka kwa ndege tena, the same procedure, wanadunga piloti tena, atakudunga sana Nairobi, we atakudunga we mwenyewe ukifika Nairobi. Anakwambia pia the same thing, ukuwa mwisho kubo, kila msee akishuka wewe usikuwe na pressure.
Shuka.
So nikafika Kanairo, juu pia sitaki aibu, unajua hiyo kwanza ya mtaani mbaya, wanashangaa huyu jamaa amedeportiwa, sijui utatukanwa huko hata na immigration.
Ni noma. Aha. Manze.
Nikafika hapo akaniambia, "Okay, thank you, here is your passport." Passport yangu after 2 years nimeiona. Nikaenda kama kawaida, nikaambia wasee mi hata nilikuwa nimeenda holiday wala immigration.
Stamp imerudi.
Juu wanauliza, "Umekuwa wewe how long?" "Ah, 2 years," nini nini nini. Boom, nikaingia mtaa kama K.
Exit.
Mzee, nikukate, ulikuwa ukipiga mboka ulikuwa na machedas cash ama ulikuwa ukituma?
Kwa kadi.
Kwa bankiko. Unajua ukiwa legal, lakini sasa huwezi fungua bank account, but nilikuwa natumia bank account ya msupa.
Aha.
Unaona? Juu salo inaweza ingia anywhere.
Yeah.
Na sasa umedanduliwa ganji iko kwa akaunti yake huku ukiogopa atakurusha.
Bora tax inakatwa kwa tax number yako ya msupa. Unajua mlami pia si kama Waafrika.
Sika Afrika.
Sika Afrika.
Alafu pia huo ni mtu tuseme, hata ni wife wako, ni kama saizi wife wako ukadanduliwa haezi kucheza kabaya.
Mko pamoja naye ngumu.
Of course Waafrika wetu watakufanya ngori.
Of course. Kwambia pambana na hali yako.
Unakula block.
Lakini in fact alidunga kadi yake ya bankiko ndo nilikuwa tumia nikiwa mtaani na nini
Niko manze.
Mzee, tuna record eh?
na so akanidunga nikaenda mtaani. Sasa sisi tumeoana, msupa akakuja Sweden. Sasa kuna kugana rule fulani EU walicreatigi na nini na hizi countries zingine, ukiwahi oa dem si wa hiyo nchi, wewe uhame hiyo nchi uende nchi different. For example, tulikuwa Norway, Norwegian atoke Norway aende any European country, which in our case was Sweden, the husband akona immediate right of residence so long as amejiregister kwa migration, amekuja amesema, ametoa requirements ni huyo host akuwe na job na akuwe na address, uko na immediate right of residence bila hata anything.
Okay. And Sweden. Okay. Okay. Hata we kuja.
So msupa vile nilinyanduliwa huko, sio ilikuwa tarehe 8/8 sasa. Hata nilipata election mode bado inaendelea nini, na nilikuambia mkumbuke nikisema Norwegians ni wajanja, walingoja hadi election day
Majani.
Wakakupeleka hiyo time.
wakutoe. Unaona, ndo in case of anything isiwe backfire on them, waseme wangekutuma before, maybe uende bahati mbaya tu udandiwe ama utoche ama udedi, lawama ni kwao.
Aha. Uda ndio yakuwe noma.
Walingoja mpaka ile siku ya kunidandua the next day, wakijua everything iko safe.
Niko safe.
Anyway, mi nikaenda mtaani, nilikuwa na ganji man, nikakomboa hadi keja hapo, keja fiti, nikabuy hadi ndae, unajua nilikuwa na hey, yani
Hey, mzee. Mzee, yani unaingia yani kutoka Ungwaro sasa nimekuja ku
Sasa huyu ndio alitoka majuu, unasikia?
huyu ndo kukaa
nilitoka majuu by the way.
Mimi nilikuwa nikipiga hesabu za nitaambia nini watu.
msamabani.
Buda nilikuwa na do, ai, nikaenda nikabuy kandae, nikakomboa keja fulani hapo fiti sana nini.
Shie. Aha.
Alafu sasa bado nilikuwa najua msupa anaenda Sweden na tulikuwa tushasoma na yeye hizo rules, na akasema wewe hata usiworry
Mlikuwa ushachora.
Na wewe utarudi.
juu hata tuko tume, in fact plan ilikuwa, kumbuka niwaambia alikuwa anaishi hapa akakam kustudy Norway alafu arudi Sweden.
Akarudi job.
So si hata tuli agree tukuja huku juu ya mawaters, ni plan tulikuwa nayo already.
Okay. Yeah.
So yeye akasema wacha mimi nitangulie, nikishafika hivi ni apply. Akapata mboka hapa Karolinska. Immediately akani applyia, hata apply ni mimi nika apply, nikaenda kwa embassy.
Embassy.
By September I think. Nikaka hiyo August 8 hadi September ikaisha. Oktoba nikadungwa visa. Juu unajua kile wanakupea akudungi residence permit ukiwa na hiyo rule.
Okay.
Unaenda tu kwa embassy, unawapea marriage certificate. Marriage certificate tumeolea na Norway. So ni genuine kabisa.
Yeah.
Work contract ya msupa na salary ya kwanza. Juu alikuwa amepata salary ya kwanza.
Yeah.
Na wapeleka hivi pap, wanakudunga single entry visa.
Okay.
Na ni single entry, yani inamaanisha unaweza ingia na uwezi toka.
Nawezi toka.
So in fact hata nakumbuka nilikuwa na shida sana nikiwa JKIA. Sasa ilikuwa nilirudi November. Sasa November nikapata visa. In fact October nikapata, nikasema wacha kwanza nikule sherehe. Hii pesa yote napeleka wapi kwanza?
Hey. Na nitarudi soon.
Unajua? Nikakaa mtaani Oktoba yote. Nikaenjoy. November ikienda kuisha sasa nika pack mizigo nikaanza kukam sasa huku. So kwa airport moko ananiuliza uko na return flight? Naambia z. But hii ni visa, si residence permit.
Sihitaji.
Karibu JKIA wanikazie. Imagine karibu kaziwe home.
Serious. Imagine.
Na
Nawaambia z, sheria ya Europe inasema mimi niko allowed to apply for immediate right of residence nikifika. But uko nayo? Sina. Uko na passport? Sina. Au huwezi panda hii ndege.
Wanataka kitu.
Buda tulisumbuana.
Wanataka kitu.
Hata si kutaka kitu by the way. Juu waelewi utaingiaje na visa bila return.
Haelewi rules.
Okay, wanaona bado utarudishwa.
Ikabidi nimeenda nimeprint rules, nikapigia msupa actually akanitumia hiyo link teke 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 nini. Wakaniambia sign paper fulani, ukideportiwa it's on your own cost, si tutalaumiwa.
Yeah.
Unaona? Haya, nikakubaliwa nikaingia, nikaenda sijui through Qatar. Kuingia Norway pia makarao pia wana hiyo rada. Nimefika hapo immigration, yaje visa ndio hii. Akaniambia return flight, nikamwambia sina return. Why? Because I don't want to go, because I'm not going back.
Ananiuliza, "Ai, aje?"
Eh, we unakuja kukaa huku, rada yako ni gani?
Nikamwambia sababu nikitoka hapa naenda kwa immigration kuapply for right of residence, si residence permit yetu inaitagwa right of residence. Ai, akasema, "Aje na una anything?" Akasema kutulia kidogo, akaita supervisor wake, nikaambiwa enda ukae pale kando. Nikadunga hapo karibu one hour juu pia waradi.
Shit.
So msee mmoja ako na knowledge akakama akamwambia, "Ah, huyu jamaa ako right because ako married." Ningekuwa married to a Swedish, hairuhusiwi, hauwezi ingia.
Yeah. Ingekuwa huwezi ingia, lakini ni mnoshka.
You have to apply from your home country, hiyo ndo the rule. But so long as ukiwa Mswedish, Muitalian, Mgreek, so long as anaishi kwa hiyo nchi, immediately.
Yeah.
So jamaa akaniambia, "You're right, but make sure within sijui 10, 3 days, 4 days uende kwa immigration uambie nimefika."
One mela.
Ai, the next day hata ikuisha, niliamka kaa nimeenda immigration, nikaenda nikanmela. Sasa hiyo ilikuwa
Ndio mimi tena.
Hataki jokes.
2017 November, nilifikaga hapa 28th November.
So ulikaa mtaani miezi kama 3, 2 na manze.
2.5 hivi. So 2017
Uliuza dinga tena ama uliachia mtu?
actually Richie naye alikuwa nakuja home sasa.
Ah.
Nikaambia Richie, "Chukua ndae, alafu utauza wewe ukimaliza unitumie ganji."
Akabaki akitumia.
So na alikuwa na mteja actually.
Yani
So basically mi nikakam, nikaenda kwa immigration nikiwa roho juu, nika apply. Alafu sasa uzuri, rule ingine pia ya hii EU, ukiapply manze unapeagwa visa ya 5 years. Hakunaga chini ya hiyo, huwezi po chini ya hiyo, and the government lazima ikujibu within 6 months.
Okay.
Walikaa chini wote wakasign EU countries agreement. So wakijaribu kudelay unapelekea tu sheria, si mi nilisema, ni nyinyi.
Yeah, 6 months. Waambie wa approve.
Juu walikuwa wametry kudelay kunipiga hiyo permit, unajua, but bado unaweza work. Juu hata nilikuwa nimeshaanza kufanya SFE, nilikuwa nimeanza kupiga mboka, unaona, vitu kama hizo.
Okay.
So nilikuwa tayari niko set, but ni after a while nikadungwa permit yangu ya miaka punch. Nikakaa nayo na after miaka punch nika apply citizenship.
Na ikakaa, unajua uki apply recently, tuseme umeapply ama ume renew visa ama residence card recently, kuna hiyo process hufanya kwa background checks, vitu kama hizo. So ukifika time ya kuapply citizenship hawahitaji kutumia, wanatumia ile yenye walitumia recently. So process yako, ulisema process yako ilienda faster tangu
Ni fast juu mi nilikuwa natumia European laws. Yeah, basically yangu ilikuwa ni strictly European laws, na yangu hata ina background juu ni ulifika 2017 ukaapply ukapigwa miaka 5.
Uka-apply bas.
Sasa hakuna kitu ingine, hakunaga interview, hakunaga nini
So ulipatiwa 2022
nini yo.
Na citizenship
Nilipatiwa lini? Sasa tuko 2025.
5, yeah.
24, 23 maybe.
23, 2023, juu ya ile nini, ya ile waiting time.
23.
Si nakwambia nilikuwa mtaani.
Yeah.
Alafu pia ndo upewa citizenship wanasemaga lazima ukuwe umekaa Norway minimum 5 years.
5 years.
But pia sasa nilikuwa nimeanza kutravel, so unafaa ucount anytime umekuwa away.
Ah, hizo time umetoka.
Na nilikuwa away for almost like one year, but sasa niliapply the next year.
Ah.
Ulikuwa lucky.
Niliapply the next year 2023 February, juu 2022 ndo nilikuwa Kenya, nikakam na nikatoa hizo months nilikuwa Kenya. 2023 nika apply sasa hii.
Nilionaga kuna nini fulani umeweka kwa nini channel yako ya YouTube vile ulikaushiwa visa ya USA. Ushaijaribu kuitisha visa sahii uko na nini? Na red.
Saizi ni kuna kitu inaitwa, ukipata Swedish citizenship kuna kitu inaitangwa ESTA. So you need visa.
ESTA visa ni, yeah, exactly.
Ni travel notification ama inaitangwa aje, ya kuannounce tu unafaa kukuja USA wakuangalie.
Yeah.
Okay.
Yeah, but mimi siwezi apply ESTA sahii sababu nilikuwa Syria, na wanasemaga huwezi apply ESTA kama umekuwa Syria, Afghanistan, Pakistan, Iraq.
Ah, hizo mainchi. Lazima uende interview wa kuvet.
Wakuvet, wakuulize ulienda kufanya nini huko, we ni mtu aina gani, unaona?
Kufanya nini? Kupatana na nani?
Juu saa mi siwezi apply hiyo, lazima niende interview kama mtu wa kawaida.
Yeah.
Pakistan pia iko included.
Sasa hiyo ndio noma, yeah, iko included.
Unajua hizi macountry ziko na magrudge na US, ziko na materrorist wengi manini, wanakuwaga very careful nazo.
Yeah. Syria, Iraq, Iran.
Okay, hiyo story yako imefanya ni understand the reason why unasikiaga Kila Mgambia unasikia akikwambia, unasikia tu akiongea Kizungu, wakiongea na best yake, anamuadvise, "Look for a Finnish woman."
Lazima.
Yeah.
Unajua nini, Wagambia wana shida ya kama ya Wajaka,
Waje kusema
Okay.
SH.
Aha.
Yeah, hawana SH.
"Look for Finnish. I told this man," alafu vile wanashoutigi, "Look for Finnish women, they will help you immediately, you don't have to go back."
Yeah. Na by the way, hata hii ni advice ya msee wote maybe ana watch.
Eh.
Kama uko, for example, hapa tuko Sweden, buda, wachana na mademo wa Swedish.
Look.
Avoid mademo wa Swedish as much as possible because atakupatia process refu sana ya kupata paper kama unataka hivyo.
Hatakusaidia.
Mzee, mimi sitaambia mtu avoid mademo wa Swidi kwa sababu ukipata naye mtoi sheria zimebadilika, unagongewa hapa as long as ujaenda kujiwasha. But kama umeenda kujiwasha ukacomplicate vitu alafu upate mdenge, inakuwa mambo ni mrefu.
Kwa story ingine. Yeah, wanakuambia urudi mtaani, alafu tena uapply kutoka huko, unaweza piga
Ukiteremsha huko unaenda kubangaiza. Yote kwa
Yeah, but sasa ukipata mdemu wa nje ya Sweden, hata uendangi mtaani.
seti kama one year plus.
In fact, immediately unakuwa legal.
kisha ushaenda Bundenba,
Eh, nishaenda Bundenba.
hapo ndio mafinis
Magambiani
Magambia.
wanakuaga, Finnish old women,
wanakuanga wamama wazee.
Yeah. Nilikuwa na DJ ingi hapo kitambo hiyo Bundenba.
Finnish.
Na kina Pacto na kina
Sijai kuwa hapo kidj juu hiyo Bundenba nakumbuka mi na Mavo ndo tulikuwa watu wa kwanza kuenda hapo ikifunguliwa.
ilikuwa area yenyu. Okto unichapia. Nunua ukienda Bunden, weka nunua chupa bia kwa chupa unaishikilia hivi. Unaweza wekewa matembe.
Ah, hapana.
Sidhani Okto, by the way, unajua kitu funny, Okto ako na ile mentality.
Ya mtaani.
Okto, nilipatanaga na yeye na George. Niliangaikaga sana vile nilikujaga Stockholm kwa sababu wako na hizo attitude za warogi warogi huko Kisii, unajua. Sijui tumekaa kwa train kidogo, unasikia tunapiga story, mtu amekuja hapo amesikia ya anaongea Kiswahili, si anatusalimia juu amesikia tunaongea Kiswahili, mmetoka Kenya? Yes, unajua mtu ametoka mtaani
Yeah.
Yeah.
utamjua. Unasikia bro Okto ametuambia amechua aje tunaongea Kiswahili,
Si amekusikia buda.
huyu ametumwa tusuke, tunashuka
Wacha.
Na mnashuka.
tunashuka tunaenda, si unajua hizo train wagon mbili.
Train mnapanda nyuma.
Yeah.
Sasa mimi lazima ninakatisika, lakini juu nisipofanya hivyo siko kazi, lazima nimlambe vile kana ndio nipate
Nike
Ah, hizo vitu hazikuwagi hizo.
kazi.
Hizo zinakuwaga ni
So Okto na bro yake wana hizo nini sana. Hata mi nilikuwa nikishindwa hapa hakuna mtu ana grudge na mimi, huku hakuna cha mchele ama nini.
Vya ushago. Hakuna mtu anakujua sijui nini.
Hata mi ashainishikisha hizo nini sana.
Hizo ni mahandball tu hizo.
Ni ujinga. So
So hiyo ndo na nimejibiwa swali extensively. Hiyo ndo ilikuwa swali uliulizaga.
Manze, lakini hivyo hiyo ndo by the way inafaa kuwa detail hivyo.
Sasa hapo ndo nilifika hapa penye niko saa hii.
Kwa sababu sisi yetu tuko kwa pod day kila siku. So sisi yetu tunaweza kata tuendeleshe, hii yako lazima tujue yote venye ilifika.
Yeah.
So finally hadi ukapatiwa ndo hii, wewe ni Mswidi sasa.
Yeah. Na mimi nasemaga manze yangu ilikuwaga ni kismat, lakini pia kujituma. Juu decision zote nilikuwa na make nilikuwa one man.
Yeah.
Sikuwahi pata mtu wa kuni advice kuwa nini. Alafu sasa hata bahati yangu mpaka nipatane na sasa ule wifi ati alikuwa anataka kuhamia huku.
Manze.
Yaani path yangu ilikuwa tu aligned.
Yani vitu zilikuwa zina align.
Ilikuwa tu imealign, eh.
Zina align ndo unasema nyota, hiyo ilikuwa nyota ikishikana ni hivi manze.
ilikuwa ni yako.
Yangu nayo ilikuwa imeamua.
Nikuulize, ulikuwa umemarika na huo Mnorwegian, ni Mlami, si ndio?
Eh, ni mlami.
Hamkuzaa naye, hakutaka mtoi ama?
Eh, zi. Mi first of all mi mwenyewe sitakagi watoi. But pia yeye sasa nilipata dem pia mzuri sababu pia yeye alikuwa amefanya surgery ya yes, alikuwa amepata sijui makansa kitambo.
Cervix. Okay.
So pia angeweza kupata mtoi. So yani ilikuwa perfect.
Yani kila kitu yako ilikuwa ina align.
Huyu mdenge alicheza role kubwa sana kwa life yako.
Sana. By the way, sana huyu dem nakuwaga nimemshukuru sana jo.
New bonga bado ama?
Mliachana kwa nini?
Tuliachana juu ya tu hizi differences za alikuwaga na unajua hizi ma mental health issues za walami tu hizi ma alafu sasa juu ya later on alikuja kudiagnosiwa, maybe hata watch pod juu siwezi taka asikie nikisema, but alidiagnosiwa alikuwa ameanza, alikuwa na hormones zake zilikuwa over kama za mtu wa menopause na bado ni mdogo, unaona?
Ma depression, kuanza kumeza matembe. Elewi Kiswahili. Hawezi elewi Kiswahili.
So alikuwa na ma mood swings nini, So ikafika hata in fact tulikaa tu chini tukasema, manze, sisi tukiwa si ni mabeste wazuri sana, hatujai koseana kitu ingine, but yeye akasema na feel ni deal na demon zangu kivyangu na wewe deal na zako kivyako, unaona?
So nizo ma mood swings, ma tantrums. Yeah.
Haya, alafu pia kitu ingine ni unajua walami pia ukiwa mlami na wewe ni Mwafrika pia saa zingine inakuwaga na difference of culture.
Msiachane na bad blood.
Kama mimi hata nikiwa Oslo nilikuwa toka Mboka, natoka Mboka Napitia bukla fulani, napiga mbili hapo na beste yangu, tunapiga story hadi saa 3, saa 4, saa 5 hadi.
Ndo ingia kejani.
Ukienda mtaa umepata amejaa gas, kumbe alikama akapika kiroma ameka, unajua mlami haezi manches kaa auko.
Amefura. Anangoja ukule. Akuli. Hata mama hapa lazima nikue home ndo adishi.
Yeah.
Mpaka mimi nimwambie we kula nitachelewa.
Yeah, alafu sasa mi juu ukawangora umenijaa, ananiambia kitu kama mara kaa 50, mi nishasahau.
Uko na kiumauru, mimi ndo mzee.
Ah, ni aje twende hivi, twende. Aye, anasikia fuck, niko master na tunafaa kukula faster. Sasa kabla nifike home ni 2 hours.
Oh, 2 hours, yeah, fuck.
Ai, unaona?
Ana gas.
Juu unajua mwanaume, alafu pia mwanaume unakuwaga na uko na ule uafrika mingi na wewe pia wakuwaga very delicate.
Kiburi, mi ndio bazu.
So
Lakini hizi vitu zinakujaga saa ile makaratasi zimeiva, why?
Inakuanga hivyo. Sasa ndio ukweli.
Inakuwaga hivyo.
Lazima mtu una humble.
Yeah.
Ngoja.
Una humble juu unalamba vile inafaa.
Na ndio nakwambia unaona sasa kaa saa hii kama ndo mimi nikarealize yani sina ubaya na walami, but nikasemaga mimi sitai date mlami tena because unajua usema ukirepeat the same mistake I make sense.
Zi. Wako complicated.
Nililearn lesson yangu, nataka mse tuko na culture similar.
Yeah.
That's why same msipo wangu ni Mueritrea, na msipa ananielewaga 100%.
Kweli.
Kuna similarities za Mauritania na Mkenya culture.
Ziko mob sana. Hata anakutreat kama mwanaume, ukikam home yeye ndo anapika, ana make sure ni ile.
Hata exactly. Sasa ni hiyo ndo nasema.
Huyo msipa pia ilikuwa ni hivyo. Anakuja nakwambia buda, unadhani mimi ni nani? Ingia jikoni hata wewe upike. Saa hizo umechoka, hata sema pia mimi nimechoka hivyo.
Mzee, si
Sasa hiyo ndio.
Mimi msupa wangu, pia mimi upika na msupa wangu, but hata utapata maybe ataniambia, "Hey, manze nimebeat, si unisaidie hata."
tunapika.
Yeah.
Unajua ama wewe mwenyewe unaona, leo wenyewe nimekuwa off day, umekuwa shift.
Oh, yes, yeah.
Ama tukitoka ma travel zetu maybe tumekuja tumechoka. Manze unajua Uafrika ni Uafrika, tunaenda tu kwa bed najiekelea hivi.
Najekelea.
Msupa na wako na super power, si hatuna.
Bas.
So niko na msupa ananielewa sana.
Ni kweli, ni kweli. By the hiyo point yenye umesema, hata mi sahii venye mtoi wangu ako 1 year, 1 year 2 weeks. Yani sitaki kupata mtoi mwingine kwa sababu ninaona sisaidii enough venye mama yake anafanya. Yani mama yake anafanya more than mi nafanya.
Yeah.
But sasa tu kuavoid hiyo, namwambia ni better tu tukuwe na huyu mmoja tupambane na yeye.
Unajua hiyo ni ile Uafrika ndani yako.
Si rahisi msee.
Hautaki kwa disia mniaju mwingine?
Na hiyo kulea huku si rahisi msee.
Si rahisi.
Kajamo.
Kulea huku mmoja imetosha. Kulea huku.
Kisha unasikia ni kama utaongezea?
Ah, zi, zi, zi.
Kulea huku ni rahisi. Unajua home uko na mboch mwenye ana focus na kiroma na cleaning. At least bibi anaweza shughulikia mtoi peke yake. So unapata hiyo burden imetoka. So na imagine mi niingie wera, nikuje, nipike, alafu tena kuna kufua, tena kuna nini.
Wewe hapa ndo kila kitu.
So unapata hiyo stress inajaza tena wera, doa haitoshi, vitu zimepanda. Unaingia kwa supa na punch, unatoka na paper bag kanusu. Yani hiyo pressure yote, yani
Ni expensive anyway.
Yeah.
kulea huku si rahisi.
Kusema kweli ni expensive.
Na by the way, hiyo kitu umetaja watu wanaweza changanyikiwa. Nimesema tu kupata mjuni alafu mimi niulize kama nitaongeza. Nilipata mwingine sasa baadaye.
Uko na junior ngapi?
Amnia mmoja tu, mjuni
Mmoja, okay.
Au plan kwa disia mwingine?
mmoja.
Lakini sasa uko na mtu
Si plan for now. Niko na mtu lakini
amdai waniajo.
Na yeye hayuko interested?
yeye alisema aka open to anything.
Okay.
Alisema tukipata mniaju iko sawa, tusipopata pia si ati ni pressure.
Sawa. Ni hivyo. Ni hivyo, inakuanga hivyo.
But alisema yeye ako 50-50. Mimi najua mimi nimeamua basically. Na yeye unajuana na pia na mu understand juu mi already niko na mmoja na yeye hana.
Yeah, exactly.
But
Possibility, yeah, ziko juu utaongeza.
Inaonekana iko juu, utaongeza.
yeah, inawezekana maybe siwezi.
Chances ziko high.
Yeah.
Chances ni high.
Huu ni wa kumbao.
Yeah. But iko sawa but niko na ule mmoja na baby mama wangu. Huyu sasa ni lakini nilipata sasa na juu after ule nimeachana na ule ex wangu sasa ikakuwa sasa tu mimi manze siku ni strictly melanin. So nilikuwa napiganga tu mademu weusi weusi weusi.
Yeah.
Na pia sijui mbona siku hizi naona gao ndo wamejaa shuge. But huyo pia kidogo kidogo nikapatikana.
Ukapatikana ukifanya
Hiyo nilipatikana,
Ulipatikana.
bana.
alafu
Hiyo ni ile au plan unastukia haya. Msupa ndio huyu amesema manzee ni aje, nimeamua ni hivyo.
niko na ball na sitoi.
Na sitoi, tafanya aje.
Kupambana.
Yaani after ile ngori ulipatikana nayo, bado uliendelea kupiga shot mut shot.
Hii kitu unajua inakuwa na akili yake.
Of course, vichwa ni mbili mtu.
Hivi hicho ni mbili.
Ama
Yako inafikiria hivi na ingine inafikiria
Independent.
mzee, ama uko ile style ya akili umetoa disc na umeiweka hapa.
hivi.
Lakini sasa lazima upige mabrasi sijui madini madini kidogo ulisahau.
Inakuanga hivyo, yani Pressure inaanzanga, unasikianga tu iko ndani, uko like, "Fuck it.
Eh.
Tuwe nayo, kwani ni kesho."
Yeah.
Ni noma lakini.
Yeah, but iko tu sawa, man, iko tu sawa.
Mimi
So nasukuma tu maisha sahii, but manze nashukuru sana, especially sahii nilipata hii red passport. Travel imekuwa
vitu ni rahisi kwako.
Imerahisisha vitu mingi.
easy. Yeah, imekuwa easy sana.
Imerahisisha vitu mob. Hata mi venye nilikuwa kwambia niliapply, nilikuja 2015, 2020 nika apply citizenship. Hiyo ilikaa, nikangoja 5 years, nilipata February this year.
Last year? This year?
Imagine. Na venye nilikuwa nimekaza na mama, nawambia haki kikuja tu hivi, tulikuwa tumepanga kwenda Thailand, kwenda sijui wapi.
What? Sasa mniaji washa kam.
Sa mniaji amekaa mzoa, hiyo story yote tumeweka kwa ice.
Lakini
But msupa kwako si ni mnini? Ni Mswidi.
Ndio, yeah.
But si inafai ku even faster kama yeye ni citizen.
Si ndio? Sasa si
wako wampata mniajo na wajachukua
Ah, hata
hatukuwa tumepata mniaju, lakini hatukuwa tena tumeregister ati tumeoana.
ati wameoana.
oh, okay.
Sasa ni sambo tu.
Sambo tu eh. Yeah, but anyway, hizi mambo za pepa huwezi jua, inategemea nani ana handle kesi yako, bro.
So ni rahisi bas. So hata nilikuwa sema kuna mjamaa aliapply 6 weeks, 6 months amepata.
Lakini
Si kama mimi tu.
Kaa wewe
wewe hiyo kesi yako juu ulikuwa mpiga mboka, rada yako ilikuwa safi, ungewatumia hiyo karatasi ya kunini, yani we chances za
ya kuwa nini, nilituma moja waka decline. So mimi ufala yangu siku overclaga.
hiyo karatasi ya nini wanafaa kudecline.
Yeah. So
Mimi waliniharakishia we.
ninge overclaga maybe ningepata mapema, lakini saa nikaona, ah, niko na passport ya home, aiende tu venye itaenda.
I mean, naye nilikuwa naidai sana, lakini I think pia desires of heart yangu zilikuwa fulfilled juu nilikuwa na dream sana ya kutravel sana. Juu kaa sasa nilienda Asia karibu country zote manzeni bila visa nini, unapata hata hii Europe nini huko Armenia unapata tu unaingia tu bila pressure yote.
Manze, visa free 90 days. Mzee, tukiongelea hiyo kwanza, ulianza aje? Yani video yako ya kwanza, nimeamua nitaanza kuvlog, nchi yako ya kwanza ilikuwa gani?
Ilianza vlog yangu ya kwanza ilikuwa Mexico actually.
Mexico.
The thing is nilikuwa na travel sana sasa. Yeah, after ile point kabla hata nipate hii red, nilikuwa nimeamua nataka saa kupiga maraundi maraundi maraundi.
Okay.
So kuna best yangu alikuwaga pia hapa kitambo, lakini walimdandua bana.
Okay, manze.
Msupa akaniambia, "Kish, wewe upige raundi jo, na unajua mimi hata siwezi toka hapa. Natamanigi sana kuona hizi maplace umeenda." Juu tulikuwa tumeendanga Mexico na msupa, tulikuwa tumeenda Mexico bado tulikuwa tumeenda ma Spain, Italy, sijui wapi.
Before nikukate, reason ya kumdandua wako amemdunga karatasi nini?
Walimdunga pepa ni juzi juzi tu akamdunga pepa, lakini zile temporary.
Okay.
Alafu sasa vile alipata mboka juu alikuwa amejiwasha, after kujiwasha akapata mboka akaswitch, lakini gavasa ikasema from 13K to 26.
Oh, hiyo kuchange veg.
Shit.
So employer akasema hii nayo ni ngori, siwezi fika hapo.
Imagine double that.
Sa wakacheza kama hao.
Manze, najua kuna dem fulani pia job yake ilikuwa willing kumwongezea mshahara ndo aweze kubaki. Ina depend mwenye
Yeah.
Kuchange veg walibadilisha hiyo nini ya kuchange veg.
amekupea job.
So what
Yeah, hata alikuwa amekubali wewe kuchange veg, lakini sasa shida ni ile vile iliongeza krav.
Afikishi hiyo 26K.
Alafu shida ni pia aliangukia mboka ya huko Kiruna. Unajua Kiruna ilichukua wasee wengi sana, ile kampu ya mabatri ile. Alafu hiyo company
Skellefteå.
Ah, Northvolt.
Skellefteå.
Skellefteå, I mean, Skellefteå. Alafu ikaenda Konkush.
Northvolt.
So venye ilienda Konkush, wasee wengi sana wakafutwa job. So wengi wakaambiwa usipopata job within sijui one month itabidi umezidi. So huyo dem alikuwa amongst those people.